Mtazamaji wa M-onTV, unatutazama moja kwa moja katika mandhari nzuri hii hapa ambayo unaitazama hivi sasa, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia mawili matatu kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, ambako mwakilishi pekee wa Tanzania na Afrika Mashariki mnyama Simba Sports Club atakuwa anacheza Jumamosi katika dimba la Taifa dhidi ya TP Mazembe, timu ambayo inamilikiwa na Moise Katumbi kutokea kule nchini Kongo. Na hii ni moja kati ya timu ambazo zilifanya vizuri sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kutoa ubingwa wa Afrika na hatimaye kushiriki mashindano yale ya klabu bingwa duniani. Na kumbuka hii ni timu ambayo imemtoa Mtanzania Mbwana Ali Samatta Samago ambaye anacheza katika klabu ile KRC Genk ya kule nchini Ubelgiji katika ligi daraja la kwanza. Ukizungumzia ligi daraja la kwanza nchini Ubelgiji ni kama unazungumzia ligi kuu ya Tanzania au ligi kuu ya kule nchini Uingereza. Na nikwambie tu kwamba leo tutakwenda kuangazia mchezo huo wa Simba dhidi ya TP Mazembe. Tayari ninavyozungumza hivi sasa TP Mazembe wamekwisha ingia katika ardhi ya Tanzania wakiwa na ndege yao maalum, na si ndege ya kukodi, ndege ya klabu ambayo wameingia nayo nchini. Na hii ni klabu ambayo inamiliki ndege yake yenyewe. Na timu hii inaingia hapa nchini ikiwa na records sio nzuri baada ya mchezo wa mwisho katika ligi kuu ya kule nchini Kongo kuweza kupoteza kwa kufungwa goli 1-0. Na Simba tayari wana records, na kama unakumbuka wanaendelea kufanya vizuri katika ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tunakwenda kutazama mchezo Simba na TP Mazembe. Ninao wadau wa michezo na wachambuzi wa masuala ya michezo. Ninaye Uncle Venance Geuza, lakini pia ninaye Pasco Muhera ambaye tutakwenda kuzungumza masuala kadha wa kadha kuhusiana basi na timu ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Tunashuhudia Pasco Muhera, wewe ni moja kati ya wadau wakubwa wa soka na tumeona timu ya TP Mazembe wanaingia nchini wakiwa sio ile TP Mazembe ambayo tulikuwa tunaifahamu. Wengi wanaibeza, wanadhani ni timu dhaifu. Na ukiangalia moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri na zinaongoza ligi kule nchini Kongo ni AS Vita ambayo ilifungwa na klabu ya Simba katika ardhi ya Tanzania, japokuwa walishinda 5 kule kwao. Hii unatazamaje kwamba TP Mazembe wanaweza kuwa ni dhaifu kama wengi ambavyo wanavyosema, tofauti na TP Mazembe ile ambayo ilikuwa ina watu kama Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu na wengine ambao waliweza kupita pale?
Binafsi niseme kama tutawachukulia kwa mtindo huo tutakuwa tunakosea sana na tutakuwa hatuwapi heshima inayostahili. Ibaki tu na ijulikane hivyo kwamba TP Mazembe ni moja kati ya klabu kubwa kabisa hapa barani Afrika. Ni moja kati ya klabu ambayo ina historia ya aina yake katika soka kwa ngazi ya vilabu kwa Afrika na pengine hata na dunia, kwa sababu wameshawahi kucheza mashindano ya klabu bingwa duniani. Tunawazungumzia TP Mazembe, klabu ambayo imechukua vikombe vitano katika mashindano haya ambayo Simba wanashiriki kesho kutwa Jumamosi wanakutana pale kwa Mkapa. Kwa hivyo tukisema kwamba tuwachukulie kirahisi rahisi tu na tuone kwamba ni wadhaifu, tutakosea sana. Ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana, ni watu ambao wanajua kabisa kucheza na presha kubwa za michezo mikubwa kama hii. Kwa hivyo tunachotakiwa kufanya ni kuwapa heshima inayostahili. Ukijaribu kuangalia sasa kuelekea kwenye mchezo wenyewe, bado picha halisi ya mchezo kwa timu zote mbili inaonekana zote ni timu nzuri, hata kama itaonekana kwamba kwa hizi siku za karibuni TP Mazembe imekosa ile hamasa kubwa ambayo tumezoea kuiona, lakini bado iko vizuri. Ukijaribu kuangalia rekodi zake ama takwimu zinavyoelekeza, katika mechi 10 ambazo wamecheza za ligi kuu pale Congo DRC, mechi 9 kati ya hizo wameshinda na ni moja tu ambayo wamepoteza. Na katika mechi zote hizo ambazo wamecheza na kushinda wametumbukiza magoli takribani 27 na kuruhusu magoli 6 tu kwenye nyavu zao. Kwa hivyo unaweza ukaona namna ambavyo wako vizuri. Na ukijaribu pia kuangalia kwa upande wa pili, Simba katika mwendelezo wa mechi zake za ligi kuu ameshinda mechi zote 10 mfululizo alizocheza, na katika hizo ameweza kufunga magoli 25 na kuruhusu magoli 4. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo timu zote mbili ziko vizuri, na hakuna namna ambavyo tunaweza tukambeza mtu yoyote kati yao wawili. Kwa hivyo Kitu ambacho ninakiona mimi sasa, ukijaribu kuangalia kwa pande zote mbili, wachezaji ambao mimi naona kwamba wanaweza kawa ni aggressive sana katika gemu hii. Kwa upande wa TP Mazembe namuona mkongwe mwenyewe mwenye ligi yake Trésor Mputu amerudi na alikuwa ni majeruhi kwa muda fulani, lakini yupo na utakumbuka kabisa kwamba huyu bwana ndo mfungaji bora wa muda wote katika mashindano haya na magoli takriban 57. Kwa hiyo unaweza ukaona si game ya kitoto, lakini pia yupo striker wao ambaye pia kwa muda mrefu amekuwa akifanya vizuri sana na TP Mazembe hasa kwenye mashindano kama haya, namzungumzia Beni Malango. Hawa ni wachezaji ambao kiukweli wanaweza kukupa matokeo muda wowote. Kwa hivyo kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wa Simba, wala wasibeze hii timu. Kikubwa ambacho wanatakiwa kufanya ni kupunguza pressure ama tempo yenye ya mchezo, waingie katika approaching ya kuhakikisha kwamba wanazima pressure yote ya mchezo na wanapata matokeo nyumbani, kwa sababu ukiangalia pia zote timu mbili hizi, TP Mazembe amefanya vizuri sana katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo kama Simba watazembea wapate ushindi ambao pengine ni kiduchu kule kwao, inaweza ikawa shida kidogo. Kwa hiyo mchezo huu ni mgumu, ni mgumu kwa timu zote mbili, ni mgumu kwa timu zote mbili. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa ni aina ya approaching kuanzia kwa mwalimu, lakini pia na mchezaji mmoja mmoja kwa timu zote mbili. Kwa hiyo niseme tu bana Keiro, tusiwabeze na wala tusiwachukulie poa. Mazembe ni wana uzoefu mkubwa na wanafahamu aina gani ya mchezo ambao wanaweza wakauapply kuelekea kwenye timu mechi kubwa ambayo tunatarajia kuiona.
Ni mchezo wa Jumamosi na hii unatazama ni M-onTV. Venance, tumemsikia Pasco hapa akizungumzia kuhusiana na timu hii ya TP Mazembe jinsi ambavyo inavyokuja hapa nchini. Simba wameingia katika hatua ya robo fainali. Unahisi hii inaweza ikawa ni chachu kwao kwa ajili ya kuweza kupata matokeo?
Ya slogan ipo, slogan yetu kama kawaida, yes we can.
Yes we can.
Nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vitaleta hamasa kubwa zaidi kuelekea mchezo huu. Lakini pia amesema hapa Pasco kwamba Simba ndani ya michezo 10 hawajafungwa hata mchezo mmoja, sio? Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani timu ipo kwenye piki yake ya kawaida. Lakini pia tukirudi kwenye mashindano haya, mchezo wake wa mwisho tumeona jinsi Simba wanaitoa AS Vita ya kule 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 nchini Kongo. Tumeona jinsi kikosi kilivyokuwa kiko vizuri, tumeona jinsi hamasa ilivyokuwa iko vizuri, tumeona jinsi walivyokuwa wanapambana, tumeona jinsi walivyokuwa wakipambana katika kuhakikisha wanaisogeza timu yao. Lakini pia mi niseme tu wa mchezo kama huu bwana Kelo, huwa mara nyingi unakwenda kuamuliwa hasa na wachezaji mmoja mmoja, yani na vipaji vya wachezaji mmoja mmoja. Kitu ambacho kwa timu ya Simba tumeweza kuona ukongwe wa safu ya ushambuliaji, Meddie Kagere mpaka sasa kwenye mashindano haya ana goli 6, sio? Tumeweza kuona John Bocco mpaka sasa ana goli 3, sio? Kwa hiyo tunaweza kuona ni jinsi gani ile safu ya ushambuliaji ya Simba inazidi kukua, lakini pia uzoefu wa watu kama wakina Meddie Kagere unavyoleta impact kwenye timu ya Simba. Lakini pia tukiangalia safu ya kiungo ya Simba iko kwenye peak. Kiungo Clatous Chama yuko kwenye peak yake nzuri, na tumeona jinsi alivyokuwa mechi ya mwisho alivyokuwa anapambana kuipambania timu, lakini pia impact yake imeonekana, amekuwa akifunga magoli muhimu hasa katika ligi hii, sio kama goli la mwisho kwenye mechi ya mwisho na AS Vita. Uzoefu wa John Bocco sasa ambaye anaendelea kukua siku hadi siku, anaendelea kukomaa, anatoa pasi, Clatous Chama anakwenda anaweka goli la mwisho. Haya, tunakuja kumuona pia Haruna Niyonzima. Huyu mimi naweza kusema haya ndio mashindano yake, na mara nyingi kwenye mashindano kama haya Haruna ndio amekuwa akionyesha sasa ubora wake. Pia naye tuliweza kumuona kwenye game ya mwisho alivyoingia, impact yake ilikuwaje? Aliweza kuipoteza kabisa ile safu ya kiungo ya timu ya AS Vita. Kwa hiyo uzoefu na vipaji vya mchezaji mmoja mmoja pia vinaweza kuamua matokeo katika michezo kama hii. Wakati mwingine zile mbinu za kocha zinaweza zikafeli, sio? Lakini impact ya mchezaji mmoja mmoja hasa ndio tunayohitaji katika kuleta matokeo katika mchezo kama huu.
Na unahisi kwamba Eneo la mashabiki linaweza likawa ni fursa kwa klabu ya Simba kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa nyumbani.
Yes, tuko nyumbani na slogan yetu "Yes we can." Kama washabiki watajitokeza kama walivyojitokeza kwenye mechi yao ya mwisho, mi nafikiri hakuna sababu ya kushindwa, hakuna sababu ya kusema kwamba wanaweza wakafanya vibaya, kwa sababu pia tumeona impact ya mashabiki uwanjani. Mashabiki wamekuwa ni wachezaji, tunaweza kusema mchezaji wa 12. Kwa hiyo tumeona impact yao mashabiki inavyokuwa. Kwa hiyo kama mashabiki watajitokeza kama vile walivyokuwa wakijitokeza, there is no chance kwamba Simba wataenda kupoteza mchezo.
Tunakwenda kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya timu hii ya TP Mazembe, lakini tunaona Simba katika michezo ya ligi ya makundi walionekana kushinda hasa katika michezo ya nyumbani, na michezo ya nje hawakuweza kupata matokeo kabisa. Labda nini kifanyike sasa kwa Simba kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe wanaocheza nyumbani siku ya Jumamosi, kabla ya kwenda kurejeana nao kwao ili wahakikishe kwamba wanatinga katika hatua ya nusu fainali?
Ni kweli Bwana Keilo, ulichokisema ni kweli kabisa kwamba kwa mechi zilizopita Simba wamekuwa wakiutumia vizuri sana uwanja wa nyumbani, na sio Simba tu, hata TP Mazembe. Timu zote hizi mbili zimeonekana kwamba wanapokuwa nyumbani wanafanya vizuri sana. Sasa nini kifanyike kuelekea game hiyo ya kesho kutwa? Kitu ambacho nakiona hapa sasa ndo tunarudi kwenye zile kauli ambazo tumezizoea kwamba kila mtu ashinde nyumbani kwake. Kwa hiyo Simba wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha sasa kila nafasi ambazo wanazitengeneza, wanazitumia, wanazibadilisha zinakuwa magoli, ili kuwa na mtaji mkubwa sana wa magoli, ili pindi watakapoenda sasa kule Kongo, basi wawe na ahueni katika hali ya kuhakikisha wanalinda ushindi wao, kwa sababu ukweli ni kwamba timu hizi ambazo zina uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano haya, wanapokuwa nyumbani wanajua vizuri sana kutumia uwanja wao na fitina zote wanazijua ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo Simba wanatakiwa watumie hii fursa na kuhakikisha kabisa kwamba wanaibuka na ushindi mkubwa ili iwe nafuu sana pindi wanapoenda.
Na hii ni M-onTV. Mtazamaji, hii ni M-onTV. Endelea kusubscribe kupitia kurasa zetu, lakini pia unaweza ukaendelea basi kutoa maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tunakizungumza hii leo kuelekea kwenye mchezo wa robo fainali mnyama Simba Sports Club atakapokuwa anaumana dhidi ya timu ya TP Mazembe siku ya Jumamosi katika dimba la Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Na mengi utaendelea kuyapata pia kupitia chaneli yetu ya M-onTV. Kwa hivyo endelea kutufuatilia, subscribe, lakini vile vile unaweza ukaendelea kucomment na kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho tunakuwa tunakupatia kila siku. Nilikuwa na wachambuzi hapa, nilikuwa naye Pasco Muhera. Shukrani sana brother kwa siku yako ya leo, lakini pia vile vile nilikuwa na Venance Geuza, Uncle Vena, kwa siku ya leo katika uchambuzi wa kuelekea kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ile ya robo fainali. Asante, endelea kututazama, endelea kutufuatilia kwa mengi mazuri ambayo yatakuwa yanaendelea kukufikia kila siku. Mimi naitwa KENNEDY ROWLAND.